Heavenly Father, I come before you this evening. I'm blessing this family that is loving me each and every day. Enable me also to love them each and every day. I'm praying for this family that whoever is sick, Heavenly Father, intervene that the person may be healed. Whoever is sleeping hungry, God provide, because you're the provider. In the mighty name of Jesus, I pray and believe.
Amen.
Hello my family. Huu ni mwezi wa mapenzi. Hmm? By the way, I forgot to cherish you. Ilikuwa 14th whereby I was very busy. Scandals zimekuwa mingi about mapenzi. Wengine wanachukua mapanga wanataka kugongana juu ya mapenzi. Though, let me wish you a belated happy Valentine, my only family. Guys, nilikuwa na the inner eye, eh? Si ile third eye ya nini ya Illuminati eh? The third eye, hmm? Nilikuwa nimeambiwa wazimu alilala hapa jana, eh? Ni mjanja huyu wazimu, akivuka hii mtaro, hmm? Alikuwa anajua akikaribia hii nyumba, eh? Akikaribia hii nyumba atalala kwa joto, eh? Ni mjanja, eh? Sijui kama alikuwa anachuna mboga hapa, hmm? Guys, I'm trying so much and so hard to try and find these people, eh? Nisaidie huu dad alale na amani. By the way, besides the house, eh? Unaweza ona kuna nduma, eh? Ila hatuwezi access shamba wenyewe, eh? So I was wondering huyu jamaa anakuja aje kulala hapa, eh? Hataki kulala kwao. As you can see kuna bags by the way, eh? Ama ameniona akatoroka, because hii ndio masaa. That's why tumekuja this evening to investigate mahali yako. Mi itabidi tu niongoje mpaka akam. Hmm? Hii ni unfinished house. Hmm? As you can see, huyu jamaa alikuwa na kitu kama kiberiti, hmm? Anaweza kuwa anavuta bangi ama oris, the other one that sister yake mdogo alikuwa anavuta. So guys, hizi vya mnaona hapa ni bag, eh, ni kama hajasahau masomo. Kuna socks ya shule, eh, ama ametoroka na ingine. Kwani ako na demu wazimu, eh? Unaona nguo ya dema hapa. Ah, though leo ni leo, lazima to find a way ya kumrudisha nyumbani, because nilimeet na mlevi akahepa, nilimeet na wazimu akahepa. Eh, na guys leo msishangae muone siko brown, hmm? Weather ndio mbaya, eh? Weather ndio mbaya. Hata mkiangalia hapa juu, eh? Hapo kwa mawingu, weather ndio mbaya, weather ndio mbaya, lakini lazima tufanye kazi, eh? Mimi ndio afande X, hmm? Mimi si Sifuna, mimi ndio afande X. So guys, you remember this family in your prayers because huu ni mwezi wa mapenzi na bado mimi najua nimewakumbuka, na msisahau by the way, as long as umesubscribe, nimeshukuru na sitachoka kuwashukuru. Continue subscribing, continue sharing, kucomment tu nataka mcomment. Kama ndevu zangu ni mbaya, mnaniambia ndevu zangu ni mbaya. That's why siku hizi kuna mtu aliniambia when you are praying toa kofia. By the way nilitoa na si ati nilikuwa kichwa ngumu. So I'm following your rules. You are my family na lazima mniongoze kwa this journey pia nisindikize na kama ombi, eh, because naweza pata wazimu ameingiliwa na spirit ile ya rejection ama spirit of fight ama spirit gani, eh, ianze kunikimbiza niumie. So sitaogopa once mmeshaniweka kwa your prayers. So guys, this month tawatolea mashots kidogo kidogo za kuwafurahisha because enyewe mahali mmenifikisha from zero to 50 something subscribers. Ai, congratulations. Hata mimi nasikia at least niko na familia. Eh, you are giving me that hope.
that kuna a big family that is watching me, that is entertaining me. Hata mimi nitawa entertain. So hata kama weather ni mbaya, hata kama kutanyesha, hiyo ni baraka by the way. Eh? See, there are some people who are crying that kuna drought. Hmm? Hata ukiangalia nyasi saa hii, eh? Nyasi saa hii unaweza washa kiberiti wake. It's because ni kugumu. Hmm? People are crying kuna drought, but sasa God ameanza kuintervene. Eh? Analeta mvua. So guys, the moment tunaona mvua tufurahie. The moment bado tunaona drought, bado ni ya Mungu. God knows every situation. Hmm? Nataka kukosea kizungu. Every situation Mungu anajua ni kwa nini analeta weather yake. So let us pray so hard. Let me take this opportunity to thank you so much for the love. Hii Valentine peke yake tumegrow sana, na ningependa to grow pia spiritually. You remember me spiritually, na niko na gifts. Eh? Gifts ni kuwa entertain, Kuwaletea the gospel, kuwaletea the best stories, eh? Na kuwaletea how I can solve the problem kulingana na uwezo ule Mungu amenipea. Nitakuwa nikisolve people's problem, family problems na several stories. So happy Valentine. Let me not take it as a Valentine ya siku moja. I'll take it kama Valentine ya mwezi mzima. Hmm? Imagine mwezi mzima kupendwa. Eh, kuna watu wanatamani kupendwa na masekunde, eh? Ushaikuwa na heartbreak wewe? Eh? Kuna time ulikuwa unapigwa heartbreak, Mungu anasikia huu mtu mimi au mtu mimi sitampenda tena, na unasahau umecram namba yake within no time tena unaanza kumpigia. So guys, nawapenda sana. This month it is your month. Eh? Nawapenda mapenzi isiyo na kifani. Eh? Nitawaombea sana. Every day I'll be kneeling because of you, my family. Then you also remember me. Mnisupport man. Eh, mnisupport. Mnisupport. Eh, but I know you love mmenipea, it's too much. My family. Worry less about my shoes, eh. Hizi zinaitwa sports shoes. Eh, in case kukitokea shida zinatoka, eh. Unajua mwanaume mzuri ni yule anatorokanga shida kwanza, eh, ndiye anakuja kusolve shida. Eh, sasa huwezi niambia stima imelipuka hapa alafu nijikaze kimwanaume nisimame. Lazima nikuwe na zile viatu zenye na hepa. So ni vile sijavaa red. Eh, ama huu mwezi niamue tu nivae red. Niambie kwa comment section. Kama nataka tu mwezi tu nivaange tu red nionyeshe mapenzi yangu kwenu. Mapenzi yasiyo na kifani. Nitakuwa ndaenda kutafuta viatu za red. Lakini si lazima viatu za red. Hata nikivaa t-shirt ya red siko sawa. So this month naomba sana we grow before hii month iishe, kindly na request, eh? Na bado nawaombea Mungu awape ile energy ya kidole ya kufinya subscribe. If you are new here, please subscribe. So the storyline behind here is lazima tutafute tactics zingine za kufind hawa watu because they are challenging. Kama last time wazimu wako wanataka kuenda kwao, mlevi wako anataka kuenda kwao, so nafaa nitafute tactics zingine za kufind hawa watu, kama machoche fulani. Kuna place nimeambiwa, I think I'll show you baadaye, mahali mlevi huyo anaitwa Salmond, eh? Mlevi kuna mahali anaenda kulewa, so I think nitaenda na ile kitu tunaita hidden camera. The hidden camera will show us mahali Salmond anaenda kulewa, then tunamtime vizuri arudi back home, because hata the lost son, no matter how dirty that person was, no matter how sinful that son was, he came back home na akapendwa. So tunafaa tutafute hawa watoi wawili kwanza to solve, because the last daughter kichwa ngumu na the humble daughter mwenye amependwa sana na dad wako kwao. They are crying over the two sons, who are believed to be so sharp. So guys, in a few I'll show you where zile machoche nimeonyeshwa, though nafaa nitembee na fimbo. Lakini pia nikitembea na fimbo watu watajua this guy ako na mission fulani ya kutafuta, so watu wataanza kuogopa hata kuniongelesha, kunionyesha mahali huu jamaa ako. So Guys, you pray for me. Nawaombea pia. Who has realized that siku hizi everywhere ni kuchafu? Siku hizi ni takataka. Dustbin, sijui dustbin siku hizi zinakuanga wapi? Eh? Everywhere lazima kuwa na kamtaro na kananuka. Eh? Ni kama tulisahau ile hygiene kwa naambiwa high school. You guys, eh? You need to tuck in. Eh? You need to collect litter. Eh? You need to do everything. Sijui nini nini. So tumekuwa lazy. Eh? Ama kuna some characters zenye ni kichwa ngumu. Eh? Ukiangalia hizi ni zile food tunatumia. Kama hii ni karatasi ya hii ni ya maziwa, hii ni ya jamaa, eh? Jamaa si jamaa, jamaa ni sabuni. Then tuko na karatasi ya mkate hapa. Hey guys, we need to be very clean. Ah, ni akina nani? Kindly advise your neighbor akuwe msafi. Then for those people who are blessed na watoto, wanatupanga. Hii inaitwa nini? Hii ni Pampers ya mtoi. So guys, we need to be very hygienical. Tukuwe wasafi. Watu wangu. Eh? Are we the ones who are entertaining wazimu wanalala nje? Eh? The sons of people, eh? Mtu akiruka kichwa na kuja kulala nje. It's so painful that mtoi, mwenye ulivumilia miezi 9, anakuja kulala place kama hii. So from down there mahali tulikuwa, this is the place ingine whereby as you can see imejaa, ni kama dump site, eh? Hapa ndo nimesikia nyumba hazijaisha, ndo tunaweza pata the unfinished houses. Hapa ndo unapata wazima na kama natafuta the leftovers, eh? Hata za walevi as you can see. Hizi ni chupa za tot, ni tot ama mwenye alikuwa mlevi anaweza tuambia what is that. So guys, kindly wherever you live in, kindly advise your neighbors wakuwe clean. Because hii kuchafua mazingira it's not a good thing. So finally wazimu wetu hayuko hapa. Na si ati nimechoka. I must find a solution whereby anaweza kuwa ameruka hapa ndani. Acha tuone. Hii inaweza kuwa stairs. Eh? Hapa there is hakuna mtu. Wengine wanatumia kama washroom hapa, eh? Have you seen guys? Watu wanachafua mazingira proper. Eh? Kindly advise your neighbors, eh? Wakuwe very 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 vigilant and very clean. So leo nimekuwa na investigation zangu nikaambiwa that the wazimu might be here. Hapa mahali kuna uchafu ni wanapenda. Hii uchafu inaweza kuwa na magunia, zile nguo zimetumika na watu, hizo ndio anapenda. Ndio at least usiku anajifunika, whereby anapika anajifunikia hapo. Guys, nimechoka. We, nimesahau kubeba maji. Ushai sweat time ya baridi? Eh? We, ama anaweza kaa hapa kidogo. Acha nikae kidogo hapa. Ah, hapana, nimeamua otherwise. Hakuna kuchoka. Na guys, niliwaambia huu ni msimu wa mapenzi. Mnataka mbuzi? Eh? Muona mbuzi? Muona mbuzi? Eh? By the way, mlete pesa. Mlete pesa niwauzie. Na siku hizi mbuzi iko na value. Eh? We, nimechoka. Nimechoka. You guys. I think nimetry kufind evidence huko chini. And let us continue praying that we find one of the sons. Mlevi ama the wazimu guy, eh? Lazima.